Nyasaye ber seche te. Jothurwa untie. Hiyo ni ya kweli. Leo tuna furaha kubwa kufika katika dekania ya Ojola ambayo kawaida ndio huwa dekania ya kutuanzishia safari ya Deanery Family Days. Na Deanery Family Days huwa zinakamilika vizuri sana, kwa sababu wale ambao wanaanza Ojola Deanery ni moyo safi. Si ni ukweli? Tunaanza na Ojola moyo safi na zinaisha vizuri, zinaisha vizuri sana. Leo pia tumeanza na Ojola, anajua hizi Deanery Days tutakapomaliza mwezi wa karibia Oktoba zitakuwa nzuri sana. Na vile kwaya ya leo imejipamba hivi, hata hizo kwaya zingine lazima zijipambe. Jo kwaya, ai, mmetokea vizuri sana na mnaimba vizuri. Leo ni siku ya mwisho kabla Pentekoste. Alafu tunafunga nyakati za Pasaka. Tunaingia kipindi cha kawaida. Na tangu siku ya Pasaka ya kwanza, ile Jumapili, mpaka leo tumekuwa tukisoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kila siku, kila siku, kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunakumbuka vizuri Yesu Kristo alipofufuka, aliwaagiza wale wanafunzi akawaambia, enendeni muwaambie ndugu zangu waende Galilaya, nitakutana nao huko. Alafu alipokutana nao akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yote niliyowaagiza. Na kumbukeni, mimi nina nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Go out to the whole world, proclaim the good news, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you until the end of the ages. Last Sunday, we celebrated the Feast of the Ascension after Jesus Christ had been with his disciples for 40 days. He ascends into heaven, and we read from the Acts of the Apostles what they were told before he ascended. How they asked him, "Lord, is it time for you to restore the kingdom of Israel?" And he told them, "It is not up to you to ask about seasons and times. That belongs to the Father. But you shall be my witnesses In Jerusalem, Judea, Samaria, and the end of the world. You shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and until the end of the world. Jesus commissions the disciples before ascending into heaven. He gives them a mission. That mission is supposed to encompass the whole world. And that is what we have been listening to all this season of Lent in the book of the Acts of the Apostles. And today is the last reading from the Acts of the Apostles. At the end of the book of the Acts of the Apostles, chapter 28, Paul has been accused in Jerusalem. Amehukumiwa kule Yerusalemu na Wayahudi wenzake. Alafu yeye amesema, lakini mimi ni mwananchi wa Kirumi, na kulingana na sheria ya Kirumi huwezi kumshutumu mtu bila kumpa nafasi ya kujitetea. Akasema, mimi naomba kesi yangu ipelekwe kwa Kaisari anisikilize. Na kwa sababu yeye ni mwananchi wa Kirumi, amekubaliwa kusafiri kwenda wapi? Roma. Anajua kutoka Yerusalemu kwenda Roma, Roma ilikuwa mbali sana. Roma ilikuwa inaonekana kana kwamba ni mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, uko mbali kabisa. Sasa Mtakatifu Paulo anaanza safari kutoka Yerusalemu, anaenda kwa meli mpaka Roma, na anafika Roma. Tumesikia katika somo, anapofika Roma anapewa uhuru kiasi, chumba chake ambapo anaishi na yule askari ambaye anamtunza, akingojea kesi yake na Kaisari. Akiwa pale anaanza kuwahubiria Wayahudi, kundi cha Wayahudi ambao kiko kule Roma, lakini bado wanakataa neno la Injili. Ndiposa Mtakatifu Paulo anawaambia sasa Injili itawaendea Wayunani, itawaendea watu wa mataifa, itawaendea watu wa mataifa. Yesu Kristo alikuwa amewaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa mataifa yote. Sasa hapa Paulo anasema Injili sasa itawaendea watu wa mataifa. Lakini cha kushangaza ni hiki, kitabu cha Matendo ya Mitume kinapokamilika, hatuambiwi kama Paulo aliwahi kumwona Kaisari. Hatuambiwi kama Paulo alipata fursa ya kukutana na Kaisari ili aamue kesi yake. Alafu kitabu cha Matendo ya Mitume kinakamilika. Ala, si Paulo alitoka Yerusalemu kwenda Roma ili akutane na Kaisari aamuru kesi yake? Imekuwaje kitabu cha Matendo ya Mitume kinakamilika bila Paulo kumuona Kaisari? Ni kwa sababu sababu iliyompeleka Paulo Roma imeshakamilika, imeshafikisha. Kwa nini? Roma ilikuwa inachukuliwa mwisho wa ulimwengu, mwisho wa dunia, na Injili haikuwa kumtangaza Kaisari.
Injili haiwezi kuishia kamilika na Kaisari. Injili inakamilika wakati Paulo amesafiri kutoka Yerusalemu, amefika wapi? Amefika wapi? Amefika Roma. Na Roma ni wapi? Mwisho wa dunia. Roma ni mwisho wa dunia. Roma ni mwisho wa ulimwengu. Yesu amewaambia wanafunzi wake, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na mwisho wa ulimwengu. Aliwaagiza kule juu ya mlimani, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa viumbe vyote, kwa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tazameni, mimi nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho. Paulo alisafiri kwenda Roma ili Kaisari asikilize kesi yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinakamilika kabla hatujaambiwa kama Paulo alisikilizwa na Kaisari. Lakini Paulo amefikisha Injili mwisho wa dunia. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimefikia kilele chake. Kimefikia kilele chake. Kwa sababu kutoka Roma, Roma itakuwa kama conveyor belt. Rome is a mighty city, powerful city. Out of Rome, the gospel will now be spread to many other places, even using the power of the Roman Empire, because the gospel has set foot in the capital city of the end of the world. And it is true. From there, the gospel has never stopped to spread to the whole world. So actually, Paul's case was judged by Caesar. The Roman Empire eventually, to a certain extent, contributes to the spread of the gospel. There were challenges still. There were persecutions at times. But we also had good times when the empire promoted the spread of the gospel to a large extent. Caesar actually listened to the case of Paul, and the gospel was spread from the capital city of the empire to the rest of the world. The mission of the Acts of the Apostles is accomplished. The gospel, according to the instruction of Jesus Christ, has reached the end of the world. And today, even more significantly, that Rome, in a different way, is still the center of evangelization up to today. Kweli ama urongo? Baba Mtakatifu anaishi wapi? Anaishi Roma. Mwandamizi wa Petro anaishi Roma, the capital city of the former empire. And today, the gospel continues to spread from there. In the gospel reading, as we come to the end of Easter, we also read the end of the Gospel of John. Very last chapter, at the end. And we are told about the story of Jesus and Peter and the beloved disciple. When Peter asks Jesus about the other disciple, what about this one? Jesus responds and says, if I want him to stay until I come back, what does it matter to you? Then we are told then the story began to spread that Jesus had said he will not die.
But Jesus did not say he will not die. Jesus said, if I want him to stay until I come back, what does it matter to you? Then he begins to tell us, this disciple is the one who puts a record of these things. And what he writes is true. Which disciple is this? The beloved disciple, isn't it? The beloved disciple. The beloved disciple is a unique person. At the Last Supper, he is the one Peter points to and tells him, ask him, who is it, he says, is going to betray him? The beloved disciple. The beloved disciple is the one who stands at the foot of the cross with Mary, the mother of Jesus. And Jesus tells Mary, behold your son. And the son, behold your mother. And the two go home and they form the first community of the followers of Jesus Christ. The beloved disciple. When Jesus rises from the dead, the beloved disciple resurfaces again. And he runs faster than Peter to the tomb. Reaches there before Peter, but doesn't enter. Waits for Peter to come. Peter comes and enters. He sees and is amazed. The beloved disciple goes in. He sees and he believes. He believes. Then the beloved disciple appears one last time, this fourth time, the gospel of today. And he says, he is the one who writes this testimony. And this testimony is true. Jesus said he will be with us until the end of time. And today he says, if I want him to stay until I come, what does it matter to you? As we come to the end of Easter, each of us is identified as that beloved disciple, the one Jesus wants to stay on until he comes. Wewe na mimi ni are the beloved disciple. We were given to Mary as our mother, and she was given to us. We are her sons, daughters. She is our mother. Behold your mother. Behold your son. And then at the grave, at the tomb of Jesus Christ, we profess belief. That is what carries us on. Belief in the resurrection carries the beloved disciple forward. You and me, we are defined, you and I, we are defined by belief. Imani ndio inatuongoza, imani katika ufufuko. Alafu sisi wale wapendwa na Yesu Kristu ni sisi ambao tunaandika injili ya Yesu Kristu na maisha yetu. Tunaandika, kila mmoja wetu anaandika injili na maisha yetu. Mmoja anaandika kwa kuimba, mwingine anaandika kwa kuongoza, mwingine anaandika kwa kuwa padri, mwingine anaandika injili kwa kuwa sister, mwingine anaandika injili kwa kuwa brother, mwingine anaandika injili kuwa legionary, mwingine anaandika injili kuwa CWA, mwingine anaandika injili kuwa mtu wa tai ya maroon, mwingine anaandika injili ya kuwa youth. The beloved disciple. You see how the beloved disciple has been multiplied? You see? Choir, CMA, CWA, legionary, sister, brother, father, bishop. We are all writing the gospel of Jesus Christ and testifying to it, saying that the beloved disciple, what this disciple writes is true. And he says, there are many other things which Jesus said which have not been committed to writing.
Winjo, you are the beloved disciples. You are writing the story of Jesus with your voice. You are writing the story of Jesus with your pocket. It's true. That contribution you're making to build an adoration chapel in Ojola, you're writing the story of Jesus. That contribution you're making to build the Basilica of Kajulu, you are writing the story of Jesus. That contribution you are making for the progress of the gospel, you are writing the story of Jesus, the beloved disciple. That commitment you are giving to come and serve as a leader in the parish council, you are writing the story of Jesus with your life, because it requires commitment, it requires sacrifice, it requires dedication. That commitment you are making to hold together your marriage in spite of problems, you are writing the story of Jesus. I know for you, you have no problems in your marriages. What I'm saying is, for you, your marriages are all good. You are loved every day. You are called tomato every day. So it's okay. You are writing the story of Jesus. Story of Jesus. Even the challenges of marriage remain firm. I am proud to be a Catholic. I'm proud to be Catholic. Thank you. Hata kuvaa tu hii uniform, alafu unatembea pale kwa barabara, mtu anakuona, unaeneza Injili. So, huyo ni Mkatoliki, mwanakwaya. Ukivaa tu hiyo rosari, ile mnavaa zile rosari nzuri. Ai, nikiona na rosari najivunia. Nikiona na rosari hivi, nasikia uzuri ndani ya maini, vizuri sana. Wanakwaya wamevaa rosari. Unatangaza, "Mimi ni Mkatoliki. Mimi ni Mkatoliki." You are writing the story of Jesus together with who? Mary. Behold your mother. Behold your son or daughter. Today we are gathered here, Ojola Deanery Day, Family Day. We have come to build our archdiocese together. First of all, faith. Build our faith. But also, we appreciate, we want to thank you for your contribution. Last year, you worked miracles. Do you know which ones? Last year you worked miracles. Imagine last year you raised more than 100 million shillings for the sustenance of the archdiocese. Na hii story ilianzia wapi? Reru. Deanery ya Ojola. Hiyo Ojola ni nzuri. We shall always begin with hao watu wa Ojola wana roho safi sana. Wakianza kitu, inaisha ngwee. Last year, we had many functions. But last year, we had the centenary of the archdiocese. Last year, we celebrated the renovation of the cathedral. You added money. Actually, you raised a lot of funds for faith last year. Mujipigie makofi. Mimi mahali nilipo, naketi naambia Mungu, asante. Hawa ndio Kisumu wazuri. Mungu asante. Asante. Asante sana. Wabariki. Wabariki mahali walipo, katika familia zao, katika kazi zao, katika mipango yao. Tuendelee kutembea pamoja kama Jenga imani, kujenga imani. Mungu awabariki sana zaidi, hata katika changamoto za familia, changamoto za imani, changamoto za parokia, changamoto za jimbo. Kisumu kuna imani. Kisumu kuna nini? Hiyo imani hatuwezi kuruhusu ikufie mikononi mwetu. Lazima tuipitishe kwa vizazi vinavyokuja. Tuishike vizuri hiyo imani kama mayai kwa mikono mpaka ipitishwe bila kuvunjika. Na hiyo ndio tunafanya mpaka saa hii. Wakristo wa Kajulu, asanteni sana kwa kupenda kanisa lenu. Nimeambiwa na padri wenu, nyinyi hata mkiota mnaota tu kanisa. Ati Mkristo wa Kajulu huwezi kuongea na yeye kwa dakika 5 mahali popote alipo, huwezi kuongea na yeye kwa dakika 5 bila yeye kugusa mambo ya kujenga kanisa. Lazima azungumzie kujenga kanisa. Watu wako kwa matanga, wanaongea mambo ya matanga. Fulani amekufa, anasema mtu amekufa, alikuwa mzee sana, miaka 80, sasa Mungu amemchukua, ameacha watoto wanne, ameacha bibi, lakini sisi kule Kajulu tunajenga kanisa. Alafu tuwapigie makofi Wakristo wa Kajulu. Keep up with the same spirit, same spirit, and God continues to bless us. Na hiyo sio tu Kajulu peke yake. That is the spirit in the whole Archdiocese of Kisumu. We are writing the gospel of Jesus with our own lives. With our own lives. If you are CMA, write the story. If you are CWA, write the story. If you are a choir, write the story. If you are a brother, write the story. If you are a sister, write the story. If you are a Mlejo, write the story. If you are a bishop, write the story. If you are a priest,